Guys, habari zenu, ni your girl kama kawaida, Maureen. Nilituma hapa picha ya ule pasta anapapasa wanawake, anawaingiza mikono, vitu, vidole, anamwagia sijui ni maji, ni mkojo ama ni vitu gani hizo. So nilikuwa napita mahali nikapata bibi yake ni bibi mrembo.
I swear to God, I don tire for you.
Wacha hata mimi sijasema mimi ni mrembo. Bibi yake ni kamsichana kazuri, kamsichana karembo, na huyo mzee, huyo pasta anaingiza wamama huku kanisani vidole na mikono. Na si kitu ya kuogopa kusema, sababu ni kitu yenye tumeona. Ni kitu yenye tumeona, Kenya mzima imeona, na si mambo mzuri. Na sisi kama wanawake tunakubali aje mtu umeoleka, uko kwa nyumba yako, uko na watoto, uko na watoto wazima, watu wenye uko na watoto, hata kama ni watoto wadogo, kuna siku atakuja kuona hiyo video, kuna siku ataona video zako zikisambaa, kama umelala chini unaingizwa mikono na mtumishi wa, sijajua ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa maji. Huyo mtumishi wa maji huyo, unaingizwa vidole na mikono, unavurutwa matiti na huyo mtumishi wa mikono wa maji. Haitaleta picha mzuri. Hata kama umeoleka mahali, haitaleta picha mzuri. Watu wangu, wamama, wazee kwa vijana, wanadamu, shida iko wapi kwetu sisi? Shida iko wapi? Mbona uende ulale hivyo chini, mtu anakushika, anakufanyia mambo kama hayo, na wewe uko tu? Wamama, tuache kujiaibisha, tuache kujiaibisha, sababu mambo mengine hayafai. Ukienda kwa kanisa zingine waone vitu kama hizo, kanyagia mbele mbele. Hata heri Catholic, ingia Catholic, enda shiriki huko, enda omba sala yako huko. Huyo firstborn, huyo mkhulundu huyo wa kanisa wa Catholic, sijaiona akiguza mtu. Na kuguza kwenye anaguza ni ile unaenda kukula hiyo nini hapo mbele, ndiye anakufanyia hivi kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Sijaona akiguza mtu hata kwa mkono, sijaona. Hata Yesu mwenyewe alisema yanakuja, mtayaona. Watakuja wa uongo na wa ukweli, watakuja wa maji na wa sabuni, watakuja wa madawa na mambo mengine na maroho mtakatifu zote zenye zinakuja. So tumeanza kuziona. Kitu yenye nasema, wamama, wacheni kujiaibisha, wacheni kujiaibisha kabisa, mnajiaibisha mubirabijero. Wamama mnajiaibisha sana. Ona huyo mama mzima analala chini, sijui anatolewa mapepo kwa matiti, anaingizwa pepo. Mimi nikiwa hapa, hata mtu akiomba tu, nikiona hata kwa TV, kama ni mtumishi wa Mungu, pepo litatoka likiwa ndani yangu. Sio lazima ukuje uniingize vidole ndio pepo litoke kwangu. No, no, sijaona kitu kama hiyo. Aya, nimepita mahali bibi yake anasema mtumishi wa maji huyo alikuwa anaomba tu kama amepiga magoti, alikuwa anaombea tu washirika, lakini mwenye alipiga hiyo picha alikuwa sijui chairman wa vitu gani, chairman wa kanisa ama alikuwa nani, alikuwa anaomba tu na mtumishi alikuwa anaomba tu, na chairman akachukua picha akatuma Facebook, na mtu akatoa Facebook akaitengeneza video akaifanyia Photoshop, akaifanyia Photoshop kwa shop kwa nini, kwa video akaituma. Na nimeona hiyo picha mara mbili. Kuna mama mwingine anamkalakalizira pale kwa njia, mama wa t-shirt ya white anamupepetea bado pale kwa njia, katikati ya njia. Sasa pia hiyo ni photoshoot. Aya, huku anamwaga maji, anamtandika makofi kwa tumbo, anafanya nini? Pia hiyo ni photoshoot. Ha?
Ukioleka na mwizi kama siku zake 40 zimefika, tambua yeye, tambua mwizi. Ukioleka na mkora, kuna wezi mara mingi, eh? Ukioleka na mchawi, umekanyaga meko. Mchawi akienda kufanya uchawi unakanyaga meko usiku, wewe unaota moto unakanyaga meko, hiyo mguu ikitoka pap, bwana yako ameshikwa. Akishikwa, enda sema ukweli, enda sema ukweli, anakuanga mchawi, lakini ni vile tu sasa unavumilia kuitwa tu mwanamke wa boma. Sasa mbona huyu msichana huyu anakuja kusema ati oh, ilikuwa tu picha peke yake na bwanangu alikuwa anaomba. Huyo mtumishi wa maji alikuwa anaomba tu, lakini ni picha peke yake. Alafu nao mwingine akachukua akaibadilisha. Wewe aliibadilisha kivipi? Ah, dunia yote imeona mkipepeta pepeta wa mama ndani ya manguo, alafu unakuja kusema ati ilikuwa tu wameifanyia photoshoot kweli? Mpaka anamlalia kabisa na munini. Off.